In excelsis Deo. Tuombe. Ee Mungu, umependa kutufanya sisi tuwe wana wa nuru kwa neema uliyotufadhilia. Tunakuomba utujalie tusifunikwe na giza la udanganyifu, bali tukae daima peupe katika nuru ya ukweli. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu, daima na milele.
Somo la kitabu cha pili cha Wafalme. Ilikuwa siku moja Elisha alikwenda Shunemu, na huko kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye cheo, naye akamshurutisha aje ale chakula. Ikawa kila alipopita njia ile huingia kula chakula. Yule mwanamke akamwambia mumewe, tazama, mimi naona ya kuwa mtu huyu apitaye kwetu mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa Mungu, na kuomba tumfanyie chumba kidogo ukutani, na ndani yake tumwekee kitanda na meza na kiti na kinara cha taa. Itakuwa atujiapo ataingia humo. Ikawa siku moja akafikia huko, akaingia katika chumba kile, akalala. Akasema, basi atendewe nini? Gehazi akajibu, hakika hana mwana na mumewe ni mzee. Akamwambia, kamwite. Naye alipokwisha kuitwa, akasimama mlangoni, akasema, panapo wakati huu mwakani utamkumbatia mwana. Neno la Bwana.
Wimbo wa katikati, kiitikio: Fadhili za Bwana nitaziimba milele. Fadhili za Bwana nitaziimba milele. Kwa kinywa changu nitajijulisha vizazi vyote uaminifu wako. Maana nimesema, fadhili zitajengwa milele. Katika mbingu utauthibitisha uaminifu wako. Heri watu wale waijuao sauti ya shangwe. E Bwana, kuenenda katika nuru ya uso wako. Kwa jina lako hufurahi mchana kutwa, na kwa haki yako hutukuzwa.
Maana fahari ya nguvu zako ni wewe, na kwa radhi yako pembe yetu itatukuka. Maana ngao yetu ina Bwana, na mfalme wetu ni wake Mtakatifu wa Israeli.
Somo la waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi. Hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake? Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya ufufuko wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Lakini tukiwa tulikufa pamoja na Kristo, tuamini ya kuwa tutaishi pamoja naye, tukijua ya kuwa Kristo akiisha kufufuka katika wafu hafi tena, wala mauti haimtawali tena. Maana kwa kule kufa kwake alifia dhambi mara moja tu, lakini kwa kule kuishi kwake amuishi Mungu. Vivyo hivyo ninyi nanyi jihesabuni kuwa wafu kwa dhambi na walio hai kwa Mungu katika Kristo Yesu. Neno la Bwana.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo.
Yesu aliwafundisha mitume wake hivi: apendaye baba au mama kuliko mimi hanistahili, wala apendaye mwana au binti kuliko mimi hanistahili, wala mtu asiyechukua msalaba wake akanifuata hanistahili. Mwenye kuiona nafsi yake ataipoteza, naye mwenye kuipoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona. Awapokeaye ninyi anipokea mimi, naye anipokeaye mimi ampokea yeye aliyenituma. Ampokeaye nabii kwa kuwa ni nabii atapata thawabu ya nabii, naye ampokeaye mwenye haki kwa kuwa ni mwenye haki atapata thawabu ya mwenye haki. Na mtu awaye yote atakayemuonyesha mmojawapo wa wadogo hawa ngaa kikombe cha maji ya baridi, kwa kuwa ni mwanafunzi, amin nawaambia, haitampotea kamwe thawabu yake. Neno la Bwana.
Wapendwa familia ya Mungu, ni Dominika ya 13 ya mwaka A wa Kanisa, na injili tuliyosikia leo kutoka Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 10 aya 37 hadi 42 ni sehemu ya mwisho katika sura hii ya 10 ambapo Yesu amekuwa akitoa maelekezo na miongozo kwa mitume wake katika kuifanya kazi ya uinjilishaji. Sura yote ya 10 ya Injili ya Mathayo, yani Mathayo sura ya 10 aya ya kwanza hadi 42, Yesu amekuwa akitoa miongozo kwa mitume wake. Na hii tuliosikia leo ndio sehemu ya mwisho inayomalizia sura hiyo ya 10. Ukiangalia alichokuwa anawaambia Yesu mitume wake katika sura hii ya 10, alikuwa anawapa mamlaka, utume, nyenzo, tahadhari na maangalizo mbalimbali. Alipokuwa na watuma, aliwapa na uwezo na mamlaka ya kufukuza pepo, ya kuponya wagonjwa na kutenda ishara nyingine za kuonyesha kwamba Mungu yuko pamoja nao. Lakini vile vile akawapa na tahadhari katika utume wao. Akawaambia, ninawatuma kama kondoo mbele ya mbwa mwitu, kati ya mbwa mwitu. Na hili ndio jambo mimi ninalolifurahisha kuhusu Yesu. Yesu anapokupa utume huwa hapakipaki mafuta au kubembeleza bembeleza hivi. Anakupa utume, anakupa mamlaka na anakwambia ukweli kwamba nakupa mamlaka ya kufanya kazi, lakini huko unakokwenda kufanya kazi ninakutuma kama kondoo, yani wewe uwe mnyofu, lakini utakumbana vile vile na mbwa mwitu. Kwa hiyo ukiona mtu anataka utume lele mama, ujue wewe afanye utume wa Kristo. Kristo tangu mwanzo alikwisha tufundisha na kutuhakikishia kwamba kuna changamoto katika kuitenda kazi ya Mungu.
Kwa hiyo unapokuwa kiongozi, iwe ni katika jumuiya, kanda, kigango, parokia, jimbo na pengineko, alafu ukiona mambo ni magumu, jua kumbe ndio mbwa mwitu wenyewe alikuwa anasema Yesu hawa. Kwa hiyo ujue Yesu alishatuambia hayo. Lakini vile vile akawaambia si tu kwamba kuna mbwa mwitu hivyo, itafika wakati mtashtakiwa na itafika wakati mtauawa. Lakini Yesu anawaambia msiogope. Msiogope wanaoua mwili tu wasiweze kuiua na roho. Kwa hiyo na sisi waamini tusiogope. Changamoto hizo zinapokuja tusiziogope. Tumwogope zaidi yule ambaye anaweza kaondoa uhai wako wa kimwili na kuitupa roho yako katika jehanamu ya moto. Na baada ya kusema hayo, ndiyo kidogo mtu kama ndio ungekuwa wewe ndio unatumwa na Yesu afu unaambiwa mambo hayo, ungeweza hata kwanza kuogopa kwenda huko, kwa sababu amekwambia ukweli kuhusu utume. Na ndio maana hata sisi tunapokuwa tunalea waseminari, mafrateli kuingia katika upadri, huwa tunawaambia maisha haya ni magumu. Kwa atubembeleze bembelezi kwamba jamani njooni tu kula, mustarehe, mtafurahi, mtafaidi. Tunawaambiaga vile vile mtapata tabu. Na wakilijua hilo wanakuja hivyo hivyo, pamoja na kwamba kuna maangalizo kama hayo, kwa sababu hiyo ndio njia ambayo hata Yesu alitumia alipokuwa akiwatuma wanafunzi wake. Na baada ya kuwatia moyo wasiogope, ndio inafika sehemu hii ya Injili tuliosikia leo sasa. Kwa sababu mtu ukisikia kwamba kuna kuuawa huko, na mitume wakati ule wengine walikuwa na familia zao, wanaweza kuanza kufikiria fikiria sasa, na mke wangu, baba, watoto, itakuwaje sasa kama kwenda huko kunaweza kukuletea madhara kama hii. Ni kana kwamba Yesu alikuwa ameshaona na mioyoni mwao kunapopata hizo mahangaiko, ndio anaanza kuwafundisha mitume hii sehemu ya Injili tuliosikia leo, akisema ampendaye baba au mama kuliko mimi hanistahili, wala ampendaye mwana au binti kuliko mimi hanistahili, wala mtu asiyechukua msalaba wake akanifuata hanistahili. Yaani Yesu anatupa kanuni hapo. Twende kwenye utume. Sasa baba, mama, watoto, nyumba, nini, itakuwaje? Anistahili. Kwa hiyo unapopokea utume wa Kristo, Kristo ameshatupatia hivyo ningevisema vigezo na kanuni kwamba unapopokea utume lazima utangulize upendo wako kwa Mungu na Kristo na utume kuliko haya mahusiano mengine ya kifamilia na ya kidunia. Ukianza kuyapenda hayo kuliko Kristo, kuliko Mungu, kuliko utume, Yesu alishapiga mstari, hanistahili. Unapopangiwa utume na ukaanza kuanza kuwaza itakuwaje, mbona nilishamzoea na baba na jirani na nini, Yesu akwambia hanistahili. Nadhani pale mitume ilibidi wakae kimya pale. Tena hapa Mtakatifu Mathayo Mwinjili, ye yuko tunamwita kama mwanadiplomasia hivi, anajua kuweka lugha vizuri. Ukisoma maandiko sehemu hii ya Injili ya Mtakatifu Luka sasa. Luka ni sura ya 14 aya 27 na 28. Luka anasema Yesu akamwambia, asiyemchukia baba, asiyemchukia mama, asiyechukia watoto hanistahili. Hiyo nadhani ni kali zaidi kuliko aliyotokea Mathayo leo. Mathayo anasema anayempenda baba na mama kuliko mimi. Kidogo sasa aseme kwamba usimpende, lakini kama ukiweka kwenye mizania kuliko mimi, hapo huwezi kuwa tena mfuasi wangu. Lakini Luka usiyemchukia hunistahili. Hakuwa anamaanisha chuki zile za hasira na ugomvi, lakini kumaanisha kwamba hiyo sadaka kubwa ya kuachana na wazazi inahitajika katika kumfuasa Kristo. Na alilokuwa anawaambia mitume ndilo analotuambia sisi, kwamba tukitaka kuwa wafuasi kweli wa Kristo lazima tumpende Mungu, tumpende Kristo kuliko kitu kingine chochote. Baba, mama, watoto, nyumba, familia ni kielelezo ya vitu tunavyo, attachment zetu za kidunia tunazozipenda sana. Lakini ukizipenda hizo kuliko Kristo, kuliko Mungu, kuliko utume, Yesu anakuambia hunistahili. Na neno hunistahili unaona la kawaida, lakini ni zito katika safari ya uzima wa milele. Kwa hiyo hata sisi wanadamu wakati mwingine unaweza kukuta mtu kuna utume katika kanisa, kuna wajibu katika kanisa, kuna ibada katika kanisa, anasema mimi kidogo huko sitaweza huko bana, kuna kidogo kuna mishemishe fulani nafuatilia hivi. Inakuhusu, hunistahili. Yaani unaweza kupenda hivyo vitu vingine huko kuliko utume katika kanisa. Lazima ujue, lazima utoe nafasi ya kwanza kwa Mungu na hayo mengine yote yafuate baada ya hapo. Hiyo ndio oda aliyotuwekea Mwenyezi Mungu. Na ndio maana anaendelea Yesu na kusema kwamba najua hilo ni zito. Wakati unadhani pale mitume walikuwa wamekaa kimya, baada ya kuambia hautanistahili kama utakuwa unapenda mambo mengine ya kidunia kuliko mimi, anawapa hiyo sharti la pili: wala mtu asiyechukua msalaba wake akanifuata hanistahili. Kwa hiyo sharti la kwanza katika fundisho la Injili ya leo ni kumpenda Mungu kuliko kitu kingine chochote, kuliko mtu mwingine yoyote. Hiyo ni sharti la kwanza kuweza kufanya utume katika kanisa. Na sharti la pili, uwe tayari kuchukua msalaba, kuvumilia tabu, magumu. Na unajua Yesu alipokuwa msalaba anaposangenywa, akatukanwa, akapigwa, yani huo ndo msalaba huo. Yani katika utume uwe tayari kukabiliana na yote hayo. Kuna magumu, kuna kusukumwa, unaanguka, temewa mate, makofi na nini. Na huu ndio msalaba katika uinjilishaji, huu ndio msalaba katika utume. Na kama unaona huo uwezi, Yesu anasema unistahili. Kwa hiyo hata katika ufuasi wetu, hata katika ufuasi wetu wa Kikristo, ni sharti tuwe tayari kuchukua misalaba yetu, misalaba ya ufuasi. Siku ya Jumanne Kuu katika Holy Week, katika ile wiki kuu hapa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, ndio tumekuwa tukibariki mafuta yale ya wakatekumeni, ya wagonjwa na Krisma, na tunasalia hapa St. Joseph's. Nadhani baadhi yenu labda pengine mnashiriki ibada hizo. Siku ikitokea tena ibada hiyo, msikilize yale maneno ambayo askofu anayatamka wakati wa kubariki mafuta ya wakatekumeni. Huwa anasema haya ni mafuta atakopaka wakatekumeni yawaimarishe katika kuanza safari ngumu ya maisha ya Kikristo. Sijui kama mnasikiaga yale maneno kwamba tunawaambia wakatekumeni tunapowapaka kwamba karibuni mwanze safari ngumu ya maisha ya Kikristo. Ndio tunavyokuambia, ni kama mlikuwa mtusikii na nyie wote kama mmebatizwa mlipakwa mafuta wakatekumeni mkiwa watoto wachanga au watu wazima. Tulikuwa tunawakaribisheni katika kuanza safari ngumu ya maisha ya Kikristo. Ugumu wake ni nini? Kwa sababu tunajua Ukristo ni msalaba. Msalaba ni wokovu, msalaba ni ushindi pamoja na Kristo. Kwa hiyo hatutaki sisi kuhubiri imani ya mteremko. Wako wahubiri, pengine wengine mnapenda kwenda huko, wahubiri wanakuaidia maisha bila kuumwa, maisha bila sijui kusikia njaa, maisha bila kukosa hela, yani maisha kila kitu ni burudani, mteremko. Hayo sio mafundisho ya Kristo. Mtu asiyekubali kuchukua msalaba wake na kunifuata hanistahili. Kwa hiyo Ukristo ni kuwa tayari kuchukua msalaba pamoja na Kristo. Na ndio maana wakati wa Kwaresma tunaposali ibada ya njia ya msalaba, kituo cha pili tunasema Yesu anachukua msalaba. Alafu katika ile sala tunasema hata mimi nina misalaba yangu. Sio mnasema tunasali hivyo. Na mnataja vitu vingi tu, hiyo misalaba yenyewe hiyo ni pamoja na hata kazi, mke, mume. Mke unaweza kuwa msalaba na mume unaweza kuwa msalaba vile vile, watoto, kazi zangu, wajibu wangu, yote hiyo ni misalaba. Kwa hiyo uko tayari kuibeba kiaminifu, uwe tayari kuibeba kiaminifu. Na mimi ningewashauri ibada ya njia ya msalaba msisubiri kuisali kwa lazima tu. Ukikaa katika familia siku moja ukijisikia unataka kuwa karibu na Yesu katika safari yako ya ufuasi, sali njia ya msalaba. Ndio maana mimi nampenda sana Mtakatifu Yohani Paulo wa Pili. Yeye alikuwa anasali njia ya msalaba kila Ijumaa mwaka mzima. Kile kifika mpaka yuko kitandani pale anasema, is it Friday? Yes. The way of the cross please. Yaani yuko kitandani anauliza, hello, leo sio Ijumaa, tumeshasali njia ya msalaba bado, anzeni. Kila Ijumaa Walau wewe ukiweza kufanya hata mara moja kwa mwezi nje ya Kwaresma, utakuwa umefanya jambo zuri sana kwa faida ya roho yako katika kukusanya nguvu ya kumfuasa Kristo. Sasa Yesu akaendelea kuwapa sharti la tatu. Ameshawaambia lazima uachane na wapendwa wako ili uwe mfuasi wangu. Lazima uwe tayari kubeba msalaba ili uweze kuwa mfuasi wangu, vumilie magumu na tabu. Na anapoona kana kwamba watu hapa itawezekana hii kweli, na yeye ndo akamalizia hii sharti la tatu. Hii lugha sijui kama mnaielewa vizuri. Akasema mwenye kuiona nafsi yake ataipoteza, na mwenye kuipoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona. Hii kuiona nyewe mnaielewaje? Ataiona. Sana sana tu labda katika lugha tu nani naye anajiona huyu, naye anajiona, yani kama vile hutaki kuguswa guswa hivi, yani wewe hata vumbi lisikusogelee unaposimama, naye anajiona jiona. Atakayeiona nafsi yake ataipoteza huyo. Ujue kazini lazima ukubali uingie kwenye vumbi, uingie katika mishemishe, uingie katika msuguano. Jamani, jamani, nani fulani njoo fanye wewe, mimi Unajiona eh? Mwenye kuiona nafsi yake ataipoteza. Inapokuja kazi ya Mwenyezi Mungu tusiangalie hali jamani. Sawa jamani? Unapofanya kazi ya Mwenyezi Mungu usianze kuangalia makando kando. Na atakayepoteza nafsi yake kwa ajili ya Kristo, wewe ndio utakaoiona sasa. Utakapomeremeta pale upate picha. Tusikia, mmefika Yerusalemu, makao ya mbinguni. Hapa ndipo alipokaribishwa malaika, hata katika aise. Hapo ndio muda wa kujiona hapo. Sasa hivi tuko hapa kupiga kazi tu. Kwa hiyo wapendwa, hayo ndio masharti Yesu anatuambia kuhusu ufuasi wetu. Inapokuja kwenye ufuasi, tujiachie na ndugu jamaa marafiki huko, tuachane nao. Tuwe tayari kubeba misalaba na tuache ile kujionaona. Hii kujiona katika sehemu nyingine ya Injili inatafsiriwa kama vile anayetaka kuisalimisha isipate tabu nafsi yake. Unajua Yesu alishawaambia kwamba mtateswa, mtapelekwa huko, mtashtakiwa. Na wakati yule wa kanisa la mwanzo kulikuwa kuna mateso. Wakati Mathayo anaandika Injili, Wakristo walikuwa wanateswa. Na wapo Wakristo wengi ili wasiteswe na kuuawa walikuwa tayari kuikana imani. Kwa sababu kwambia mimi leo sio Mkristo, ambia umepona, rudi huku. Wewe, mimi Mkristo bwana. Tutakupiga, mimi Mkristo. Tutakuua, ni uweni. Wewe Mkristo sio Mkristo, mimi Mkristo. Ndio Yesu anasema atakayepoteza nafsi yake kwa ajili yangu, huyo ndiye atakayeiona, huyo ndiye atakayeisalimisha. Kwa hiyo hata ukiona kwamba Ukristo wako unakuletea machungu mpaka kuuawa, ujue hapo wewe unaisalimisha nafsi yako. Lakini ukiona unataka kuisaliti imani ili kujitafutia usalama wa kidunia, ujue umeupoteza. Mimi nafahamu Wakristo wengi tu wamekwisha shirikiana na watu wengine katika kuliumiza kanisa kwa sababu waliahidiwa vitu vizuri vizuri vya kidunia hii. Mmeshapoteza nafsi zenu, labda tu mjipatanishe tena na kanisa. Uzuri mwingine wa Yesu, pamoja na kuwapa magumu yanayoambatana na ufuasi wetu katika Kristo, anamalizia kwenye sehemu ya pili ya Injili ya leo na neno kidogo la kuwapa matumaini. Anawaambia si tu kwamba mtakumbana na magumu na changamoto, lakini vile vile mtakutana na watu wema huko katika utume. Watu wema vile vile wapo. Wapo watakaowapokea, wapo watakaowasikiliza, wapo watakaowahudumia. Na anawahakikishia kwamba atakayewapokea ninyi amenipokea na mimi, na atakayenipokea mimi amempokea na Baba aliyenituma. Na yule atakayewapokea ninyi na kuwakarimu hatakosa thawabu yake. Kwa Yesu anaendelea kuwatia moyo kwamba watu wema wapo, ukaribu mtaupata, na kikombe cha maji mtanyweshwa, na watakao wanawapokeeni hivyo na wenyewe watapata thawabu. Sio nyinyi tu mtabarikiwa, na wao watabarikiwa sana. Na hili sasa swala la ukarimu katika kuifanya kazi ya Mungu ndio linaoanishwa vizuri na somo la kwanza tulosikia leo kutoka kitabu cha pili cha Wafalme, pale Elisha alipofanyiwa ukarimu Na yule mwanamke kutoka Shunemu. Yule mwanamke alimkaribisha Elisha katika nyumba yao. Elisha alikuwa akipita kule, wanamkaribisha, wanampa chakula, anaendelea na safari. Na Elisha akipita pale alikuwa anafika pale anasalimu, anaendelea na safari. Mpaka yule mama akasema, kwa kweli mtu huyu ni mtu mtakatifu sana. Unajua kuna watu wengine ukimkaribisha mara mbili tatu tu sasa, hapa hii ni changamoto, unamuondoa. Lakini kuna mtu mwingine ukimkaribisha mara mbili tatu unaona kabisa hapa kuna utakatifu, unaona kabisa kwamba hapa nimekutana na mtu mwema. Kuna mtu mwingine tu ukiongea naye dakika 10 tu unajua hapa. Kwa hiyo yule mwanamke wa Shunemu anamwambia mume wake, mtu yule ni mimi naona ni mtakatifu wa Mungu, afadhali sasa tutengeze kabisa na chumba, atakapokuwa anakuja awe anafikia hapa hapa kwetu. Mama anataka kukaribisha mambo matakatifu katika familia yake, na mume wake akamkubalia, wakatengeneza chumba. Siku nyingine Elisha anakwenda pale, yeye alijua tu ule utaratibu wa kawaida pale, ataenda pale labda atakunywa kaugali kidogo, chai, maji, nini, aendelee safari. Akamwambia, bwana, leo utapumzika hapa hapa, tumekutengenezea chumba chako kiko kule. Elisha akaona ni ukarimu mkubwa huu, akashukuru, akakaa. Na alivyokaa ndio Elisha alikuwa ana tuseme kama mtumishi wake anaitwa Gehazi. Sasa ndo akamuuliza Gehazi, hawa watu wametufanyia mambo makubwa kweli kweli haya. Unajua mtu unatendwa mpaka una nani? Tufanyeje sasa, tuwafanyeje? Na Gehazi akasema, unajua hawa, hii familia haina mtoto hii. Aha. Ni wazi Elisha alipokuwa akienda kila mara na kupata ukarimu, alikuwa akiwashukuru na alikuwa akiwaombea baraka, na bila shaka ile familia iliendelea kubarikiwa. Lakini ukarimu ulipoongezeka mpaka wakawa tayari kutengeneza chumba, wakakiweka na furniture kabisa nzuri, mpaka tuweke kitanda, sijui na meza na kiti na taa, akija apumzike. Elisha aliona ukarimu umekuwa mkubwa zaidi, na ukarimu mkubwa unatakiwa upate zawadi kubwa vile vile kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Unajua kiwango cha zawadi ni proportional na kiwango cha ukarimu. Ukarimu unapokuwa mkubwa na zawadi inakuwa kubwa, ukarimu unapokuwa mdogo na zawadi inakuwa ndogo. Kwa hiyo wote, hata siku za mwanzo alikuwa akipata baraka. Kwa uhakika Elisha alikuwa akiwaombea baraka, na pengine labda alikuwa anakaa na afya njema, wanapata mazao na nini. Lakini walivyoongeza ukubwa wa ukarimu, Elisha anamuuliza Gehazi, lazima kitu kikubwa hapa tukifanye. Na yeye akamwambia hawa wamekaa muda wote waona watoto. Ndio Elisha anamwambia mtumishi wake Gehazi, hebu nitie yule mama. Mama kaja akasimama mlangoni, anamwambia mama, mwakani muda kama huu nikipita utakuwa umebeba mtoto wako mkononi. Hii ilikuwa ni zawadi kubwa. Wajua watu wa Mashariki ya Kati kule, pengine kama sisi wa Afrika, mtoto katika familia ni kitu kikubwa. Sio swala la mtoto tu kama ni wai mpya. Mtoto ni furaha, mtoto ni heshima, mtoto ni matumaini, mtoto ni utajiri. Yaani ni kitu vingi vingi. Nadhani mkifanya mnaweza ukaorozesha thamani ya mtoto katika familia, katika mila za Kiafrika na kama ilivyokuwa katika mila za watu wa Mashariki ya Kati. Kwa hiyo kwa kupata mtoto familia inapata furaha, mnapata heshima. Sasa haiwezekani kila siku mtu anaitwa we mama fulani, yani anatajwa majina ya mtoto wao. Unajua sisi tulipokuwa watoto, majina ya wazazi tulikuwa tunaishi huko, tulikuwa tuiti majina ya waume zao au ya wake zao na nini, tunaita majina ya watoto wao. Nadhani sasa hivi bado inatumika kwamba kama wewe unaitwa Aloisia, mama yako tunamuita mama Aloisia. Sasa siku hizi unaweza kukuta anaitwa mama sijui jina la mume wake. Babako tulikuwa tumjui sisi, tunamjua naye, tulikuwa tunajua baba Aloisia. Kwa hiyo mama Aloisia na baba baba Aloisia. Sasa wewe kila siku sijui tunakuita mama nani, sijui baba nani. Maana una mtoto, sisi tukokuwa tunani. Kwa hiyo kuwa na mtoto ilikuwa ni zawadi kubwa katika wakati ule. Kwa hiyo ndio hiyo Elisha anajibu ukarimu wa mama yule wa Shunemu na mume wake kwa zawadi kubwa hiyo katika familia. Lakini hawa waliamua kumkirimu yule Elisha kwa sababu alitambua kwamba mtu huyu ni mtakatifu wa Mungu. Yaani waliona kabisa hapa tunamhudumia mtumishi wa Mungu. Na walipomhudumia kiukubwa, kivikubwa, ndipo na wao wakapata tuzo kubwa.
Na ndio maana basi watu tunawasihi sana waamini, jamani, jitoeni kwa ajili ya kanisa. Tegemezeni kanisa, tegemezeni parokia, tegemezeni watumishi wenu wanaohudumieni. Kuna tuzo kubwa katika kufanya mambo haya, hata kama nyinyi hamyaoni. Muwe tayari kujitoa kwa ukarimu katika kutegemeza kanisa na kuwategemeza wanakanisa na viongozi wa kanisa. Ndiyo Yesu aliposema kwamba awapokeaye ninyi ananipokea mimi, na anipokeaye mimi anampokea yule aliyenituma. Ampokeaye nabii kwa kuwa ni nabii atapata thawabu ya nabii, naye ampokeaye mwenye haki kwa kuwa ni mwenye haki atapata thawabu ya mwenye haki. Tumuombe Mwenyezi Mungu basi atujalie neema hiyo ya ufuasi ambao tunamtanguliza Mungu, ufuasi uliokuwa tayari kuchukua msalaba, ufuasi uliokuwa tayari kupoteza nafsi yetu ili tuipate pamoja na Kristu, lakini ni ufuasi uliojaa ukarimu kwa Mungu na kwa kanisa lake. Tumsifu Yesu Kristu. Tusimame tukiri imani yetu. Nasadiki kwa Mungu mmoja, Muumba mbingu na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Nasadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristu, mwana pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye Mungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Alishuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake yeye Bikira Maria akawa mwanadamu. Akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akateswa, akafa na akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana na mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Na sadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, naungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Ndugu zangu, tumuombe Mungu Baba Mwenyezi asikilize kwa wema sala zetu kwa ujumbe wa Yesu Kristu Bwana wetu.
Utupe moyo wa kukutegemea wewe zaidi kupitia mivuto ya ahadi za dunia hii, e Bwana. Kuichukua misalaba yetu na kukufuata ni kutimiza wajibu zinazotupasa. Utuimarishe tusikwepe wajibu wetu katika maisha, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Kupata uzima wa kweli ni kuwa tayari kujitoa pale unapokosekana upendo. Utupe moyo wa ukarimu huu, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Uwaite watu wa kila umri kujitoa kwa kazi na utumishi wako, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Mtume Paulo alihesabu yote kama takataka ili kukupata wewe kama kiini cha maisha yake. Utupe roho ya huyu Mtume Paulo mtakatifu, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Uwapokee marehemu wote waliojitoa katika utumishi wako, e Bwana.
Twakuomba utusikie. E Mungu uliye makimbilio na nguvu yetu, uliye asili ya wema wote, usikilize sala za kanisa lako, utujalie ili hayo tunayoomba kwa imani tuyapate kweli kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi.
Kwa sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa manufaa yetu sisi na ya kanisa lake lote takatifu.
Ee Mungu, umependa kutuletea baraka za mafumbo yako. Tunakuomba utujalie ibada zetu ziafikiane na hii sadaka takatifu tunayokutolea. Tunaombayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vyema na haki, tendo la kufaa na kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Maana yeye kwa kuzaliwa kwake alitengeneza upya ubinadamu uliochaka, na kwa kuteswa alizifuta kabisa dhambi zetu. Kwa kufufuka katika wafu alitupatia njia ya uzima wa milele, na kwa kupaa huko kwako e Baba aliyafungua malango ya mbinguni. Kwa hiyo sisi pamoja na umati wa malaika na watakatifu tunakuimbia utenzi wa sifa tukisema bila mwisho.
E Bwana, kweli u mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote. Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akatwaa kikombe, akashukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Fumbo la imani.
Ee Bwana, tunatangaza kifo chako na kutangaza ufufuko wako mpaka utakapokuja.
Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika upendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu mkuu Yuda Tadeus Ruwaichi na waklero wote.
Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Pamoja naye. Amen.
Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, kwa imani tusali. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe.
Ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku. Utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe.
E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata
Ee Bwana Yesu Kristu, uliyewaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri hao wote walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Tuombe. Ee Bwana, tunaomba sadaka hii takatifu tuliyokutolea na kuila itutie uzima wako, hivyo tuwe tumeunganika nawe siku zote kwa mapendo, tupate kuzaa matunda yenye kudumu daima. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
Kristo tumaini letu. Tusikilize matangazo.
Leo ni Dominika ya 13 mwaka A wa Kanisa. Zaka. Waamini wote tunakumbushwa kulipa zaka ya mwezi wa 6. Tukumbuke kulipa zaka ni amri ya kanisa. Jenga nyumba ya Mtakatifu Yosefu. Kamati ya ujenzi imeandaa kadi za ahadi pledge maalum za kuchangia kumalizia ujenzi wa nyumba ya zao za maji kwenye hivyo vikapu ili askofu akaweze kufanya utume wake vizuri huko Mpanda.
Naomba tutoe bila kujibakiza, tusihesabu hesabu chenji. Kile ambacho umeguswa leo, toa chote hapa, injili ikasonge mbele huko Mpanda. Kwa heshima, Baba Askofu, karibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Mhashamu Baba Askofu Eusebius Nzigilwa, kwa nafasi ya kwanza tunamshukuru Mungu kwa zawadi yako kwa jimbo letu kuu la Dar es Salaam. Tunamshukuru Mungu kwa kutumikia katika jimbo kuu la Dar es Salaam kwa kipindi cha miaka 25. Miaka 15 kama padre na miaka 10 kama askofu hapa Dar es Salaam. Tarehe 23 mwezi huu wa Juni, Jumanne iliyopita, Baba Askofu pamoja na wenzake wawili, Padre Beno Kikudo na Padre Martin Dominic, waliadhimisha jubilei ya miaka 25 kama makuhani. Tuwapongeze. Tunakushukuru zaidi kwa kukubali na kwa kweli kwa kutupendelea sisi wana St. Joseph, kwa sababu nadhani ni parokia pekee tuliopata nafasi ya kumuaga kiparokia. Lakini haikuja kwa bahati mbaya, kwa sababu hili ni kanisa kuu, ni kanisa la kiaskofu. Kwa hiyo tulikuwa tuna kila sababu kupata upendeleo huo, askofu aje kuaga katika kanisa lake. Tunajua ipo siku ya kuaga kijimbo, tutakusanyika na jimbo wote, lakini baba askofu akakubali. Na shukrani hiyo tunaishukuru zaidi kwa kweli kukubali kuwa nasi tangu misa ya kwanza. Sababu kwanza tulikuwa tuna sita kwamba anaweza kukubali labda atakuja misa saa 4 tu, lakini tukasema waumini wote wa St. Joseph wanapaswa kumuaga ili iwete ile picha kweli kwamba kanisa kuu limemuaga. Na tulipoongea naye Jumatano kule St. Peters akakubali na tumekuwa naye. Baba, asante sana, tunashukuru sana. Kama alivyosema mama mwenyekiti, kwa kweli masomo ya leo yameeleza kila kitu kuhusu safari ya utume ya baba. Baba Askofu Nzigilwa, labda pengine kama mjui historia yake, kimsingi huyu ni mwana Dar es Salaam. Kuzaliwa kwake, shule ya msingi, kutumwa seminari, amekuwa padri hapa, amekuwa askofu hapa. Kimsingi ndio anatoka nje ya Dar es Salaam kwenda kufanya utume. Kwa hiyo kwa sisi kama wana Dar es Salaam tunamtuma huko Mpanda. Wanampanda waweze kupokea zawadi yetu, na kwa hakika wataiona hiyo zawadi, kwa hakika wataifurahia hii zawadi, sababu tumemfahamu, tumeishi naye, ametushirikisha mengi, ametuongoza vyema sana. Sasa kipindi hiki cha miaka 4 5 iliyopita hapa amekuwa almost ni kiongozi katika jimbo, wakati Baba Mazama kidogo afya yake inatetereka, lakini amejitahidi kuweza kwenda vizuri na kutufikisha hapa tulipofika. Namna fulani wengine tuliposikia tangazo lile la kwamba ameteuliwa kwenda jimbo la Mpanda, wengi walisikitika. Hawakusikitika kwa sababu anaenda Mpanda, walisikitika kwa sababu tunaondolewa. Lakini tutafanyaje? Mpanda nako kuna waamini, Mpanda nako kuna Wakristo, nao wanahitaji mchungaji. Kwa hiyo ni kumshukuru Mungu na kumsindikiza kwa sala zetu na matashi yetu mema. Na tumesikia vile vile katika tangazo kwamba wale watakaoweza kumsindikiza basi tuungane pamoja ili siku hiyo tarehe 2 mwezi wa Agosti kule Mpanda wasikie mrindimo wa Dar es Salaam, wasikie mtikisiko wa Dar es Salaam, waone kwamba kweli jiji limeingia. Ingawa wengine wanasema kwamba siku hizi sisi ni mkoani, Dar es Salaam itabaki kuwa ni jiji tu. Hatuwezi kuita mkoani Dar es Salaam hata kidogo. Hata kama makao makuu yamehamia Dodoma, Dar es Salaam bado ni Dar es Salaam na itabaki na heshima yake na ukubwa wake. Na kwa mantikio basi ninahamasisha na kuwaomba ndugu waumini tujipange vizuri.
Hiyo tarehe 30 tuanze safari tuelekee Mpanda, kiasi ambacho kwamba tunapoanza safari huku ule upepo uanze kusikika toka tarehe 30 kwamba kuna watu wanakuja huko kumleta mtumishi ambaye anastahili, mtumishi ambaye anaweza, mtumishi ambaye yuko tayari, mtumishi ambaye, nakosa maneno mengine ya kuongezea, yanajieleza kabisa. Na somo la Injili kwa kweli, kwa namna fulani wakati baba askofu anahubiri hapa, nilikuwa naona kama anajihubiria yeye mwenyewe yale masharti ya utumishi. Angeweza kusema sasa mimi nimezaliwa huku mjini, mimi nimekulia huku mjini, nimefanya kitu huku mjini, nitaachaje tena watu wa Dar es Salaam? Lakini alipoambia Baba Mtakatifu akasema mimi hapa nitume, niko tayari. Tumpige makofi kwa hilo. Kwa maneno hayo, kwa niaba ya baba paroko, mapadri wenzangu, watawa na waamini walei wote, tunakutakia Mhashamu Baba Askofu safari njema, utume mwema, Mungu akubariki. Najua Dar es Salaam utakuja mara kwa mara kwenye vikao, kwenye shughuli mbalimbali, bado mambo mengi yanategemea Dar es Salaam katika nchi yetu. Basi tunakukaribisha. Dar es Salaam bado ni nyumbani kwako na patabaki kwa nyumbani kwako siku zote. Mungu akubariki sana na safari njema. Asante, asante sana. Basi kabla hatujapata baraka yake ya mwisho, kama atakuwa na neno, na kukaribisha Mhashamu Baba Askofu useme, au kama sivyo basi utubariki tumalize ibada ya misa takatifu. Karibu baba.
Tumsifu Yesu Kristu. Basi kwa nafasi hii basi na nipende niseme asante sana kwa huu mwaliko tuliopata kuja kusali hapa na kuagana na waamini. Alikuja paroko msaidizi na paroko mwenyewe, wote wawili kuliomba tuje tusali hapa, akaniambia kwamba kamati tendaji tumekutana na tunaomba utafute nafasi uje tusali na sisi, ni kanisa kuu. Baadaye wakaja na tena hatua ya pisa, tunaomba usali misa mbili, yaani ya sasa hivi na ya saa 4. Na mimi niliwakubalia kwa sababu najua kanisa kuu ni kama mwakilishi wa parokia nyingine zote. Kwa hiyo ukishasali hapa, ukisali hapa itakuwa basi na kwa niaba ya parokia nyingine zote. Na kwa kweli kama alivyosema Father Mosha, ni kwa nadra sana mimi kusali misa mbili Dominika moja. Maaskofu wote kwa ujumla katika uchungaji wetu ni misa moja moja kwa Dominika, inakuwaga tena inajitosheleza. Nadhani itakuwa ni mara ya pili mimi tangu niwe askofu kusali misa mbili katika Dominika moja. Hiyo ya kwanza hiyo ilikuwa ni ya kusisimua zaidi. Hiyo ya kwanza nilitoa vipaimara parokia mbili katika Dominika moja. Kwa sababu mtu tulikuwa tumempanga kwenye parokia nyingine akapata dharura hakuweza kwenda, ikabidi mimi nitoke huko nilikokuwa nimepangwa mimi, nikamwambia tutaanza misa saa 7 mchana huko. Nimemaliza huko nikaenda kule, ndio hiyo siku pekee, na leo ni ya pili. Lakini nimefanya hivyo kwa sababu ya kuthamini na kuheshimu kanisa kuu ambalo ndio limekuwa na ofisi zetu ziko hapa hapa, kila kitu tunapata hapa hapa, na tumeishi kwa urafiki na uelewano mkubwa mkubwa sana. Nikasema na hii itakuwa ni ishara ndogo ya kuonyesha kwamba na mimi niliwathamini. Uje ningetaka ningesema tu moja inatosha, mbili akazi. Lakini kuonyesha kwamba jamani tulikaa vizuri, nikasema watu wa misa ya kwanza na watu wa misa ile ya saa 4 wote nitasali nao pamoja katika nafasi ya kutakia na kila laheri. Mimi niwashukuruni sana kwa yote haya ambayo tumeweza kuyafanikisha kwa pamoja tulipokuwa hapa. Mapadri, watawa, waamini wote, viongozi na waamini kwa ujumla, tumeshirikiana vizuri. Kama alivyosema Padri Mosha, basi tuendelee kuombeana ili katika utume unaoendelea huko tuweze kuifanya vyema kazi ya Mwenyezi Mungu. Wana Dar es Salaam wengi wamenitumia salamu za pongezi na wengine wanasema tunasikitika na nini. Hizo ni feelings tu, mtu akisema hivyo unakaa kimya tu, zitaisha tu, huwezi kusikitika milele. Utasikitika baada tukishaondoka, maisha yataendelea tu. Kwa hiyo unakaa kimya tu, lakini nashukuruni sana, nimefarijika sana na upendo niliouona tangu nimetangazwa kwenda Mpanda. Nimeona upendo mkubwa kwa wana Dar es Salaam. Basi kwa wale tutakopata nafasi ya kusindikizana sawa, watakobaki hapa tutaagana huku huku sawa. Lakini mkimsikiza sana Father Mosha, Father Mosha huyu ni tunafahamiana, nimemlea tangu akiwa mseminari, nimekaa naye mwaka kichungaji, nimekaa naye Kunduchi Mtongani, hata Ngati naye nimekaa nao hivyo hivyo. Na wajua yuko hivi hivi tangu utotoni, yani ni machachari kweli kweli. Sasa Baba Mosha nataka yani jimboni kwetu kule mkaze mkalindime nyinyi. Je, mlindime huko kwenye majimbo yenu jamani huko. Kule mkitaka kulindima kwenye jimbo langu tena kwa mara ya kwanza so, jamani. Lakini basi ni namna ya kusema kwamba twende kuonyesha kwamba tuna uhai, tuna ufuraha, tuna umoja, tuna upendo katika haya tunataka kuyafanya. Basi nawashukuruni, tutayo nafasi nyingine ya kuweza kuagana kijimbo. Bila shaka siku hiyo tutasema mengi zaidi kwa sababu itakuwa ndio mkusanyiko rasmi wa kijimbo. Lakini nawashukuruni sana. Nashukuru kwa kikombe cha maji. Mwenyekiti akasema sisi hatuna vikombe, tuna chupa. Na Ngate pale akasema tuna chupa, tuna madumu. Sasa ningekutana na Mosha alikuwa bado yuko mbali, angesema hata madumu sisi yameshatuishia, tuna yale kama pale nje pale, sijui mnahitaji sasa yale. Yale masim tank yale. Basi yote ni heri. Naomba sasa tusimame tupokee baraka ya mwisho. Bwana awe nanyi. Jina la Bwana litukuzwe. Msaada wetu katika jina la Bwana. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Nendeni na amani.